Huwezi ukasema hii ni nyumba yangu wakati hauna hati ya umiliki wa hiyo nyumba. Huwezi ukasema hili ni shamba langu wakati huna umiliki unaoonyesha ushahidi wa umiliki wa shamba hilo. Huwezi ukasema huyu ni mume wangu au huyu ni mke wangu wakati huna vidhibitisho vya kuonyesha kama huyo ni wa kwako. Haleluya. Na kwa maisha kawaida na hali ya kawaida, unaona namna ambavyo ambao hawajamiliki wanavyosuffocate. Nyumba unalipa kodi, frame unalipa kodi, kodi. Yaani hakuna ambacho ni cha kwako. Kwa nini? Kuna nafasi yako ulipishana nayo majira fulani au hukuitambua majira fulani, inakusababisha leo uwe hivyo ulivyo. Lakini Mungu akayaona hayo yote, akasema hapana, lazima Efatha Kigoma waende kumiliki. Lazima wamama wa Kigoma wakamiliki. Hata kama walisema watakufukuza hiyo kazi, kwa sababu umeelewa na umesimama kwenye nafasi yako, hiyo kazi hautafukuzwa tena. Walisema hufai kwa akili zao, lakini ni kwa sababu ulikuwa nje ya nafasi. Utakapokuwa kwenye nafasi yako kuanzia mwaka mpya ulivyoanza, nakwambia hakuna kukugusa. Wakasema kwamba watoto wa yule baba au yule mama hawaolewagi, lakini ni kwa sababu tu hawakuwa kwenye nafasi. Safari hii, mwaka huu, na kutangazia ya kwamba yale yalikuwa yamekushinda, ili mradi utakaa kwenye nafasi yako, unaenda kuyashinda. Na sio unaenda kung'ang'ana kushinda. Ukikubali kukaa kwenye nafasi yako, vile vitu automatic vinakufuata. Vinakufuata ulipo. Vinakufuata ulipo. Sema haleluya. Sema haleluya. Hata ulichumbiwa mara tatu mara nne, alafu wanasema haufai, na kuambia ukikaa kwenye nafasi yako utafaa sana na watakung'ang'ania sana. Maana ukiwa kwenye nafasi yako inakuletea vilivyo vya kwako. Sema haleluya. Sema haleluya. Sijasikia bado, nataka haleluya. Ulioko kwenye nafasi, aliyekaa kwenye nafasi. Jamani, mbona hivyo mnaniangalia hadi naogopa. Haleluya. Haleluya. Na baba yetu akatuambia juzi, ukiwa kwenye nafasi yako hakuna kukusukuma. Hakuna kukusukuma. Hakuna kukusukuma. Leo hii umejenga nyumba yako nzuri, umehamia, unakaa, una hati ya nyumba yako, imeandikwa jina lako. Anaweza akaja mtu akakwambia toka kwenye nyumba yangu, na kwambia nipishe, nipishe kwenye nyumba yangu. Hivi unaweza ukatoka? Si utamwambia hivi, huyu yuko vizuri kweli? Hivi anajielewa kweli? Ni kwa nini? Una uhalali na hicho kitu. Na ndivyo ilivyo. Mwaka huu tumeingizwa kwa kusudi la kuhalalishiwa mambo yetu, la kuhalalishiwa vitu vyetu, la kuhalalishiwa biashara zetu, la kuhalalishiwa shule zetu na elimu za watoto wetu, la kuhalalishiwa ndoa zetu. Wale waliochelewa na kuambia mwaka huu ni mwaka wako. Eti hawakuoni, wanaenda kukuona. Haleluya. Eti mpaka umbabadue macho ndo akuone? Hapana. Ukikaa kwenye nafasi anakuona. Haleluya. Mshangilie Kristo Yesu. Nasema mshangilie Kristo Yesu. Lakini andika hili.
Mwaka huu ni muhimu sana. Jiandike wewe, kwangu mimi fulani, andika jina lako. Hekima ya Mungu kuwa na mimi. Haleluya. Haleluya. Mwaka huu hekima ya Mungu itakuongoza, itakusaidia, itakupa kuamua mambo kupitia Roho Mtakatifu na kuweza kushinda katika hayo mambo. Bila hekima ya Mungu mwaka huu, jiandikie wewe mwenyewe, ni hatari sana. Ni hatari sana. Maana unaweza kuamua kwa akili yako, lakini ukimtumia Roho Mtakatifu kupitia hekima ya kiungu unashinda katikati ya waovu. Lakini andika jambo la pili ambalo litakusaidia mwaka huu: unyenyekevu usipungue kwako. Unyenyekevu. Andika usipungue kwangu, andika jina lako wewe. Maana katika unyenyekevu utaweza kutembea katika njia ya Mungu. Na katika hiyo njia ndipo ambako umiliki wako kupitia kusimama kwenye nafasi yako unapatikana. Lakini baba yetu akawa ametuambia kuna mambo matano ambayo tunatakiwa kuwa nayo mwaka huu. Haleluya. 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 Naamini kabisa usiku ule wa mkesha uliandika, akasema cha kwanza kabisa ni nyumba. Wale wenye nyumba oye, umeagizwa ukawe na nyingine. Wale ambao hawana oye, umeagizwa mbili mwaka huu. Sema haleluya. Na atakayeamini akasadiki maneno ya baba yetu amepata. Amepata. Maana mambo haya ni katika roho na mambo haya ni katika imani. Ukiamini imekuwa. Sema haleluya. Haleluya. Ukiamini ime. Nikuombe, hebu kuanzia wiki hii inaanza kesho, usitulie. Nenda Mwasenga, nenda kule kunaitwa Mizani, huko wapi, nenda katafute kiwanja. Mtaji wako ulionao ni neno la Baba. Unauliza, jamani hakuna viwanja huku? Ya, twende nikupeleke vipo, twende. Nataka kuonana na mwenye viwanja. Kaonge naye, mwambie nimesikia, na ukikipenda mwambie hiki hapa nakichukua na cha nyuma yake nitaunganisha, usikiuze. Kwa hiyo nitaunganisha hizi hapa 60 jumlisha na hizi 80, hichi ndo kitanitosha, hizi 30 hazinitoshi. Kwa hiyo nitakutafuta wiki ijayo, maana mambo yangu na niliyoweka mipango yangu itakuwa iko sawa. Na ukishakanyaga kwa nyayo zako na miguu yako umepewa. Utakachotamka, utakachosema, utakachonena ndicho kitakachotokea. Maana Bwana anasema anatuma msaada wake toka mbinguni. Na huo msaada wewe haumpangii Mungu. Anajua ni namna gani anafanya. Haleluya. Haleluya. Wenye nyumba oye.